Kampeni ya siku 16 ya kuhamasisha jamii kuhusu njia za kukabiliana na dhuluma za kijinsia katika jamii zinapoendelea kote nchini, baadhi ya wanaume katika jamii ya Wasamburu wanatuhumiwa kusalia kimya licha ya kudhulumiwa katika ndoa. Maofisa wa usalama wanakiri kuwa hali hiyo inachangiwa na mila komavu pamoja na unyanyapaa. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu, gatuzi namba 25.
Vikao vinavyoendeshwa nyanjani na Baraza la Makanisa nchini NCCK tawi la South Rift kuwahamasisha wanaume kuhusu dhulma za kijinsia katika jamii, wakati ambapo kampeni ya siku 16 ya kulemaza dhulma za kijinsia katika jamii inazidi kushika kasi.
NCCK pamoja na wadada wa Power, that is UN Women, ambao wamekuwa very vocal kuhakikisha ya kwamba sisi wanaume na hasa wanaume wa Samburu wameweza kuwa reached, kwa sababu wasipokuwa na nafasi katika jamii ya kuweza kujua kile ambacho kinaendelea, basi itakuwa ni ngumu sana kuweza kuend GBV. Na kwa hivyo tukawa na nafasi ya kukaa pamoja na hawa.
Tunashukuru sana the NCCK for bringing the community dialogue. We know is the male engagement for so that they will understand their roles, because we know they are suffering on silence. Now after the community dialogue, they will come out and speak their voice.
Vikao hivi vinapoendeshwa, imebainika wanaume wengi kutoka jamii ya wafugaji ya Wasamburu hupitia dhulma za kijinsia kwenye ndoa, ila mila komavu inamnyima uhuru wa kujitokeza kuzungumzia dhulma hizo.
Ukiona huku kwetu Wasamburu wazee huwa wajitambui wakidhulumiwa, maana juu maybe wanaweza fikiria maybe wanachekewa, ama mwanaume baadaye atakuwa inferior akikuja kuripoti hiyo maneno kwamba anadhulumiwa. So mimi kama afisa wa jinsia, mimi nilikuwa naonelea tufanye maneno ya sensitization.
Mila komavu ya jamii ya wafugaji wa Samburu inapomnyima mwanaume uhuru wa kujitokeza kuzungumzia dhulma anazopitia kwenye ndoa, wanaume wametakiwa kukiuka msimamo huo na kujitokeza waziwazi kuzungumzia dhulma hizo ili kuweza kusaidiwa.
Kwa kweli wanaume kweli wanaumia, wanaumia kimya kimya, kwa sababu wanaogopa kusema ya kwamba that wananyimwa haki yao ya kindoa, chakula pia na vitu zingine. Lakini kwa sababu sisi wanaume tunaogopa kusema, tunaumia kimya. Lakini wangepaswa kujua ya kwamba sheria inalinda kila mtu. Kwa hivyo waache kuumia, wasikubali kuumia, wajitokeze, waje, tuko pamoja, tunaweza tatua hiyo shida kwa pamoja, kwa sababu sisi tuko hapo kama serikali.
Kampeni hizi za siku 16 zinapoendelezwa kote nchini, wadau wameelezea haja ya pia masuala yanayomwathiri mwanaume kwenye jamii kupewa kipaumbele badala ya kufumbia macho. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Samburu Mashariki.